Katika moja ya video nilizowahi kukuwekea hapa Bongo Fasta, nilikueleza maana ya nembo mbalimbali maarufu duniani na nikakueleza kuwa ulimwengu umejaa nembo nyingi na alama ambazo zinaweza kuzungumza zaidi ya hata maneno. Nembo hizi zimekuwa zikiweza kuongea na mtu wa kila lugha na wote kwa pamoja wakaelewa. Na moja ya nembo muhimu sana ambayo inatumika karibia kila taifa ni nembo ya nyoka akiwa amejiviringisha kwenye mti. Nembo hii inatumika sana katika uwanja wa afya, yaani katika nembo za mahospitali na matibabu kiujumla. Na cha kushangaza zaidi ni nembo inayotumika karibia kila taifa. Lakini swali la watu wengi ni kwamba nyoka waliojiviringisha katika mti wanamaanisha nini na ilikuwaje wakaanza kutumika katika masuala ya matibabu, ikiwa wote tunafahamu kuwa nyoka anaweza kusababisha kifo na wala si uponyaji? Kutokana na hilo, kukawa na mawazo mengi sana na sintofahamu, kiasi kwamba wengine wakafikia hatua ya kuhusianisha nembo hiyo na masuala ya Freemason na Illuminati. Lakini leo Bongo Fasta tumekuandalia majibu ya maswali yako, na baada ya video hii utaelewa kila kitu kuhusu nembo hii na kwa nini inatumika katika masuala ya dawa na matibabu. Jiunge nami kwa kusubscribe ili uweze kupata video nyingi kama hizi, na kama ndio kwanza leo unanisikia, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nafahamu si kila anayetazama video hii anaelewa masuala ya afya pamoja na misemo mbalimbali ya kisomi katika uwanja huo, na hii ndiyo maana nataka kuanza kukuelezea kuhusu nembo hii kwa kukupa kisa kilichotokea miaka mingi sana iliyopita huko Ugiriki ya zamani, maarufu kama Ancient Greek. Hadithi mbalimbali katika mitholojia za Kigiriki, yani Greek mythology, zinadai kuwa kulikuwa na mungu mmoja aliyeitwa Apollo, na mungu huyu alikuwa ni mungu wa muziki na unabii. Katika pitapita zake duniani, alivutiwa sana na mwanamke aliyekuwa mwanadamu, mwanamke aliyekuwa mrembo sana aliyeitwa Coronis. Hivyo Apollo akamfuata, na kwa uwezo wake wa kumburudisha Coronis, mwanamke huyo binadamu alikubali kuwa mpenzi wa mungu Apollo. Apollo alimpenda sana Coronis, alikuwa akipenda kumburudisha kwa muziki na hadithi mbalimbali na hata unabii wa mambo yajayo. Lakini mwanamke huyo hakuwa akimpenda Apollo kama yeye alivyokuwa akimpenda. Coronis alikuwa akimpenda binadamu mwenzie aitwaye Eskes. Muda mwingi ambao Apollo alikuwa katika shughuli zake katika hekalu la miungu huko mlimani Olympus, Coronis alikuwa akifurahia maisha na Eskes, binadamu mwenzie aliyempenda kwa dhati, na walikuwa akipenda sana kucheza bustanini. Wakiwa huko, kulikuwa na ndege mmoja mweupe ambaye alikuwa akiwaona mara kwa mara. Hivyo baada ya kushindwa kuvumilia, ndege huyo aliamua kwenda mlimani Olympus na kumweleza Apollo kile kinachoendelea kwa mpenzi wake Coronis anapokuwa hayupo. Apollo alikuwa na hasira sana. Baada ya kusikia taarifa hiyo, alipata hasira kali sana kiasi cha kushindwa kujizuia. Kabla ya kumwendea mpenzi wake Coronis, hasira yake ilianzia kwa ndege huyo aliyeleta taarifa hiyo iliyomuumiza. Ndege huyo aliyekuwa mzuri na mweupe akalaaniwa kuwa mweusi, na uzao wa ndege huyo ndio hawa tunaowaita kunguru. Baada ya kushuka duniani, mungu Apollo hakutaka maelezo yoyote, akavuta upinde wake na kumchoma Coronis na mshale. Baada ya mwanamke huyo kufa, Apollo alihudhuria mazishi yake. Akashangaa kuambiwa kuwa mwanamke huyo alikuwa na mimba yake na akajifungua mtoto. Hivyo Apollo akaamua kumchukua mtoto wake ambaye alimpa jina Asclepius na kumpeleka akalelewa kwa mungu aitwaye Chiron, ambaye alikuwa na utaalamu mkubwa sana wa masuala ya dawa na matibabu. Hivyo Chiron akawa akimpa elimu huyo mtoto huyo tangu udogo wake. Asclepius alijifunza namna ya kutibu magonjwa mengi sana na akawa akijifunza zaidi kugundua dawa mpya. Wagonjwa wengi walikuwa wakimwendea naye alikuwa akiwatibu. Alikuwa akitembea mitaa mbalimbali duniani akitafuta wanadamu waliokuwa na maradhi kisha anawaponya. Watu walimpenda sana Asclepius. Baada ya muda, Asclepius aligundua dawa ya kuweza kuzuia kifo. Jambo hilo likamshtua sana mungu wa kuzimu aitwaye Hades, ambaye moja kwa moja alienda kwa mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus kushtaki kuwa matendo ya Asclepius yanasababisha yeye hapati watu wanaokufa wanaoelekea kuzimu.
Siku moja katika kugundua dawa, Asclepius aliweza kumfufua mtu aliyekuwa amekufa. Jambo hilo lilikuwa kinyume na makubaliano ya miungu, kwani ni kama alimnyang'anya Hades, muungu wa kuzimu, haki yake. Hivyo ili kuzuia vita za miungu, mfalme wa miungu yote ya Ugiriki ya zamani akaamua kumuua Asclepius kwa kumpiga na upinde wa radi. Baada ya kusikia mwanawe ameuawa, Apollo alihuzunika sana, hivyo akataka kulipiza kisasi. Lakini kwa nguvu zake hakuweza kumuua Zeus. Badala yake akaamua kwenda kumuua baba yake Zeus, ambaye ndiye alikuwa akitengeneza pinde za radi anazozitumia Zeus. Zeus baada ya kujua hilo, akamfukuza Apollo mlimani Olympus kwenye hekalu la miungu yote. Na Apollo akaenda kuishi duniani ambako alipokelewa na mfalme aitwaye Midas. Baada ya kufika huko, walikuja kutengeneza sanamu ya Asclepius, mtoto wa Apollo, kama sehemu ya kumpa heshima. Katika kipindi cha mwisho cha uhai wake, Asclepius alikuwa akitembelea fimbo. Hivyo baada ya kufa, watu kutoka maeneo mbalimbali ya Ugiriki wenye magonjwa mbalimbali wakawa wakienda katika sanamu ya Asclepius kuomba uponyaji, na katika sanamu hiyo Asclepius alichongwa akiwa ameshika fimbo yake, na katika fimbo hiyo kulikuwa na nyoka amejiviringisha. Na tangu hapo alama hiyo ikawa ikitumika katika masuala ya matibabu na dawa hata hii leo. Unaweza kujiuliza kuwa huyo nyoka alikuwa na maana gani? Hapo ndipo mkanganyiko unapoanza. Katika maandishi mbalimbali ya Ugiriki ya zamani kumekuwa na maelezo tofauti kuhusu hili. Katika sehemu nyingine inadaiwa kuwa baada ya Asclepius kufariki, walitokea watu wengine waliokuwa na uwezo wa kufanya ibada za uponyaji wakitumia njia za Asclepius, na wakafungua mahekalu ya kufanya hivyo ambayo waliyapa jina la Asclepius au Asclepion. Katika mahekalu haya, wataalamu wenye elimu ya dawa na matibabu walikuwa wakifanya ibada huku wakiwatumia nyoka wasio na sumu waitwao Aesculapian snakes, na nyoka hawa walikuwa alama ya kurejeshwa kwa afya au kufanywa upya, kwani nyoka wana tabia ya kujivua gamba kisha wanakuwa na gamba zuri zaidi. Katika maandishi mengine inadaiwa kuwa nyoka walitumika kumaanisha asili ya dawa, kwani nyoka anaweza kuua lakini pia anaweza kukuponya endapo utaitumia sumu yake kama tiba. Wengine wakadai kuwa nyoka anatumika kuwakilisha kifo katika masuala ya dawa, kwani ili mgonjwa aweze kupona lazima kile alichokuwa anaumwa kiuawe na ndipo mtu apate uponyaji. Yaani, kama ana bakteria mwilini lazima kifo kitokee kwa hao bakteria ndipo mtu apone. Katika maelezo mengine inadaiwa kuwa alama hii ilichukuliwa katika Biblia, kitabu cha Hesabu, ambapo mtumishi wa Mungu Musa anaambiwa na Mungu atengeneze nyoka wa shaba. Biblia katika kitabu cha Hesabu mlango wa 21 kuanzia mstari wa 8 imeandikwa, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa itazamapo ataishi. Mwisho wa kunukuu. Hivyo tunaona alama hii ya nyoka aliye juu ya mti ilitumika kwa njia ya uponyaji, lakini hivi sasa alama hii inafahamika kama Rod of Asclepius, yani fimbo ya Asclepius. Hivyo ninapata imani kuwa nembo hii ilichukuliwa kutoka kisa cha Kigiriki. Asante kwa kutazama video hii na imani umepata kujifunza jambo. Tafadhali, kama una jambo lolote unatamani kulifahamu, usisite kuniandikia kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.